Mambo vipi? Karibu sana, tuendelee kujuzana stori mbalimbali ambazo zimetrend kunako mitandao mbalimbali ya kijamii. Zimepita siku mbili, yani jana tu na juzi, niseme siku moja tangu Zuchu alipoposti picha akiwa na bosi wake Diamond kupitia akaunti yake ya Instagram, picha ambazo ziliibua maswali mengi sana baada ya komenti nyingi kutoka kwa ndugu wa Diamond akiwepo kaka yake na Diamond ambaye pia ni DJ wake Romy Jons, ambaye pia aliweza kushare picha hizo kupitia ukurasa wake wa Instagram na kuwatakia kila laheri Zuchu na Diamond kwenye ndoa yao. Lakini pia Uncle Shamte, mume wa Mama Dangote ambaye kwa sasa tunasema ni kama baba kwa Diamond, naye pia aliweza kuposti picha hizo na kuwakaribisha Zuchu na Diamond kwenye maisha ya ndoa. Lakini pia Baba Levo ambaye tunafahamu ni moja kati ya watu wa karibu sana na Diamond aliweza kushare pia picha hizo na akasema tayari mambo yametimia, Mungu ni mkubwa. Kwa hiyo ilikuwa ni wazi kabisa kwamba Zuchu na Diamond kama hawajafunga ndoa, basi kabla ya mwezi mtukufu wa Ramadhani wanaweza wakaingia kwenye maisha ya ndoa. Lakini pia kwenye posti hiyo ambayo Zuchu alikuwa ameiposti, tulishuhudia komenti nyingi sana, akiwepo dada yake na Diamond Esma Platnumz, ambaye pia naye alikomenti pale kwamba harusi imekaribia. Kwa hiyo ilikuwa ni wazi kwamba Zuchu na Diamond wanaingia kwenye maisha ya ndoa. Na baada ya picha hiyo kusambaa kunako mitandao mbalimbali ya kijamii, ikiwa tu imepita siku moja, jana Zuchu ana share kwamba yupo single na hataki watu waendelee kumtagi tena kwenye posti ambazo anaonekana yupo na Diamond, kwa maana yeye kwa sasa hivi yupo single. Sasa kudhihirisha hilo kwamba Zuchu yupo single na hayupo kwenye mahusiano tena na Diamond, kitu ambacho amekifanya Zuchu, amefuta posti zote kupitia ukurasa wake wa Instagram. Yaani picha zote ambazo alikuwa yupo na Diamond, kuanzia hizi ambazo tumeziona juzi wakiwa pamoja na zikaibua maswali mengi kuhusiana na swala zima la ndoa, kafuta zote videos. Lakini pia ukiingia TikTok kwenye akaunti yake, Zuchu amefuta pia picha pamoja na video zote ambazo alikuwa ameonekana yupo na Diamond. Lakini kwenye posti moja kupitia Insta story yake, Zuchu aliandika kuhusiana na watu ambao wanamtagi kwenye baadhi ya posti kwamba yupo kwenye mahusiano na Diamond na siku za hivi karibuni wanaingia kwenye maisha ya ndoa. Zuchu akaandika, "Don't tag me in this bullshit. I am single from now going forward. Thank you." Kwamba msinitagi tena kwenye haya mambo yenu, nipo single kuanzia sasa na ninaendelea kusonga mbele. Lakini baadaye akaposti tena kupitia Insta story yake, aliposti tu ka emoji ka heart broken, alafu akaandika single, akimaanisha kwamba kwa sasa hayupo tena kwenye mahusiano. Lakini kuthibitisha hilo, Diamond naye amekuja kupitia ukurasa wake wa Instagram, upande wa Insta story ameweza kuandika kamkeka fulani ambako kanathibitisha kwamba yeye na Zuchu hawapo kwenye mahusiano. Diamond ameandika, kwa pamoja na Zuhura tunaomba tuwataarifu ya kwamba kwa sasa sisi ni dada na kaka na si wapenzi kama ilivyokuwa ikizaniwa ama wengine kujua. Mnaruhusiwa wachumba na wake ama waume kama tutawarizia, lakini muwe na vibarua vinavyoeleweka, sio mje kutuchuna, maana atuhongi hovyo. Akamalizia kuandika Lion, akimaanisha kwamba yeye na Zuchu Zuhura ni kaka na dada tu, hawapo kwenye mahusiano, lakini wapo tayari kuingia kwenye mahusiano. Kwa hiyo kama kuna mtu ambaye atahitaji kwenda kujiweka kwa Simba au kwa Zuchu, anaruhusiwa, lakini awe ni mtu ambaye ana kazi nzuri na mtonyo ambao unaeleweka, asiende pale kuwachuna. Kwa hiyo Simba amethibitisha kwamba yeye na Zuchu hawapo tena kwenye mahusiano. Ebana, jambo hili limeibua maswali mengi sana, ikiwa ni wiki moja tu imepita tangu stori za kwamba Zuchu ni mjauzito, ana ujauzito wa Diamond, na Baba Levo alithibitisha hilo. Nadhani alishare picha ya Zuchu kwamba ni mjamzito, na siku moja kabla Baba Levo kuposti picha hiyo na kuandika ya kwamba bajeti ya kulea mimba ya Zuchu itakuwaje, lakini pia ratiba ya Zuchu kufanya shows, mimba ikifikisha miezi kadhaa Zuchu itatakiwa asifanye show yoyote, lakini bajeti ni zaidi ya milioni kadhaa ambazo ziliwekwa mezani kwa ajili ya kulea ujauzito wa Zuchu. Sasa siku moja nyuma kabla Baba Levo hajaposti, Diamond mwenyewe alithibitisha kwamba mwaka huu anaongeza mtoto mwingine, kwamba ni wazi kuna mwanamke ambaye yupo naye kwenye mahusiano ni mjamzito, na siku za hivi karibuni basi atajifungua mwaka huu. Kwa hiyo maswali yakawa ni mengi kwamba ni Zuchu, lakini pia Baba Levo mwenyewe akawathibitishia watu kwamba huyo mwanamke ni Zuchu. Kwa hiyo inafahamika hivyo hadi hivi sasa kwamba Zuchu ni mjamzito na wengi wanafahamu hivyo, lakini ni kwa muda mrefu sana watu walikuwa wakifahamu kwamba Zuchu na Diamond wapo kwenye mahusiano, na hii ni kutokana na namna jinsi ambavyo maisha yao walikuwa wakiyaendesha hapa na pale, Zuchu na Diamond wakiwa pamoja, vitu vingi sana ambavyo vilikuwa vinaonyesha kwamba watu hawa wapo kwenye mahusiano. Lakini Simba anasema ya kwamba wao ni kama kaka na dada tu na hawapo kwenye mahusiano. Sasa swali linabaki, je, kama kweli Zuchu ni mjamzito na ana ujauzito wa Simba, hii ishu inakuwaje? Na kama Zuchu sio mjamzito, ina maana zilikuwa ni kiki, walikuwa wanatupanga maisha na maisha ya muziki, maisha ya kistarsta kibongobongo tumezoea kwamba anakuwa na propaganda nyingi sana, kiki zinakuwa ni nyingi sana, lakini kwa level ambayo Diamond amefikia, sio msanii wa kufanya kiki hizi ambazo zimekuwa zikiendelea. Ukiangalia wasanii wakubwa kama Nigeria huko wana majina makubwa sana, lakini wengine ni wasanii wadogo wameanza game juzi, wamemkuta Simba na wana mafanikio makubwa sana. Kwa mfano Ruger, Rema, Omah Lay, lakini haujawahi kusikia wala kuona skendo zao za kwamba leo yuko na mtu fulani, kesho kaachana. Watu wanapiga muziki tu. Ndio maana jana Harmonize amewakumbusha wasanii wa Bongo kuacha maisha ya kuigiza, wafanye game na kuthibitisha kwamba kibongobongo hakuna msanii yoyote au Afrika Mashariki ambaye anaweza akamzidi Rema, Omah Lay au Ruger kwa malipo ambayo anayapata kwenye shows ambazo anafanya, lakini pia miziki yao imetoboa. Maybe vitu kama hivi ndo vitu ambavyo vinarudisha mziki wetu nyuma, na niache hili kwako, tuachie maoni yako, lakini swali ni je, Zuchu alikuwa ni mjamzito kweli na Diamond anategemea kupata mtoto kweli? Hawakuwa kwenye mahusiano? Ni drama wanatuektia? Ni nini hiki ambacho kinaendelea? Lakini kuna stori nyingine ambayo nimeipata, sababu ya Zuchu na Diamond kuachana kama wengi ambavyo wanaiita ni nini? E bwana, Simba ameonekana huko Marekani kwenye show moja ya Chris Brown na bonge ya mtoto akifanya mambo. Kwa hiyo nitakuletea stori hiyo hapa uweze kufahamu mengi kiundani na ichimba zaidi, ili nikikuletea basi uweze kufahamu kila kilichotokea, kwa nini Zuchu na Simba wameamua kuachana. Kwa stori mbalimbali, make sure kwamba una join na sisi, subscribe ili usipitwe na taarifa mbalimbali.